Mambo vipi mfuatiliaji wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe chaneli hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe. Gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. Kama ni mara yako ya kwanza unafuatilia Swahili Media siku ya leo, jua kwamba umepitwa na taarifa mbalimbali za kimichezo. Ili usiendelee kupitwa, basi ni kuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Kupoteza mchezo wa ngao ya hisani siku ya Jumamosi kwa upande wa Simba haijawafanya wawe wadhoofu, bali sasa hivi akili wamehamishia upande wa ligi kuu ya Tanzania bara. Hivyo klabu ya Simba inataka kupambania ubingwa wa ligi kuu ya Tanzania bara, ya maana kwamba mara ya 5 mfululizo. Hii leo karata yao inaanza dhidi ya Biashara United. Kwa upande wa kocha Didier Gomes da Rosa, mchezo wa hii leo amekuja na mfumo wa 4-4-2, ya maana kwamba viungo wanne, mabeki wanne pamoja na washambuliaji wawili. Huu ndio mfumo ambao amekuja nao siku ya hii leo. Twende tukitazame kikosi ambacho kinaangaziwa kuanza hapo baadaye. Aishi Manula, golikipa Aishi Manula, tunafahamu pia ubora wake, tunafahamu jinsi ambavyo amekuwa anaokoa michomo mingi sana. Hata mchezo uliopita dhidi ya Yanga tuliweza kuona jinsi ambavyo alikuwa yupo kwenye ubora wa hali ya juu sana. Hivyo anaendelea kuaminiwa, benchi la ufundi linamwamini ni kutokana na ubora alionao. Lakini pia beki wa kulia atakuwepo Shomari Kapombe. Shomari Kapombe tunafahamu jinsi ambavyo yuko kwenye ubora, tunafahamu jinsi ambavyo amekuwa anashambulia, tunafahamu pia jinsi ambavyo anakuwa anakaba. Ubora wake na umahiri wake ndicho kitu ambacho kinaendelea kuaminisha pia hata benchi la ufundi. Lakini pia beki wa kushoto pembeni atakuwepo Mohamed Hussein Shabalala. Mohamed Hussein Shabalala tunafahamu pia ni moja ya mabeki wa kushoto ambao ni hatari zaidi. Huenda pia ni moja ya mabeki ambao watakuwa wakitajwa zaidi ndani ya Tanzania kutokana na ubora wao ambao alikuwa ameweza kuonyesha. Ni kati ya mabeki wengi, basi Mohamed Hussein atakuwa naye akitajwa kwamba ni moja ya mabeki ambao waliwahi kuwahi kutokea ndani ya Tanzania wenye ubora wa hali ya juu sana. Lakini pia Pascal Wawa atakuwepo beki wa katikati, yani nambari 4. Tunafahamu pia ubora wa Pascal Wawa, jinsi ambavyo amekuwa anawapa tabu washambuliaji wengi, ubora wake na umahiri wake ndicho kitu ambacho kinaendelea kumwaminisha pia hata kwa upande wa kocha Didier Gomes da Rosa. Lakini pia atakuwa akisaidiana na Kennedy Juma. Kennedy Juma mchezo uliopita aliingia akitokea sub na aliweza kuonyesha ubora wa hali ya juu sana. Alichukua nafasi ya Joash Onyango, alikaba, alimpa shida sana Fiston Mayele mpaka mwisho anashindwa na kwenda nje. Ya maana kwamba ubora wake ndicho kitu ambacho wa benchi la ufundi linaamini kwamba Kennedy ana ubora wa hali ya juu sana. Lakini pia viungo wa katikati atakuwepo Mzamiru Yasin. Mzamiru Yasin tunafahamu pia ubora wake, jinsi ambavyo amekuwa anatuliza timu akiwepo ndani ya uwanja. Hata pia kwenye mchezo dhidi ya Yanga alivyoingia tuliona Simba inatulia katikati. Hivyo Mzamiru Yasin hii leo yupo kwenye kikosi cha kwanza. Lakini pia kwenye eneo hilo la katikati atakuwa akisaidiana na Sadio Kanouté. Sadio Kanouté tunafahamu pia mipira yake mirefu imekuwa na madhara zaidi kwa upande wa mabeki wa pembeni, lakini pia amekuwa anawatengenezea nafasi sana watu wa mbele. Ya maana kwamba pasi zake ndefu ndicho kitu ambacho kwa mchezo wa siku ya leo Didier Gomes da Rosa atakuwa akitegemea zaidi kutokana na hali ya kiwanja chenyewe jinsi ambavyo kilivyo. Lakini pia wakati huo Rally Bwalya atakuwepo winga wa kulia, lakini pia atakuwa akiingia katikati zaidi kwenda kuchukua mpira na kuanzisha mashambulizi. Rally Bwalya tunafahamu asili ni namba 10, lakini pia siku ya leo kocha Didier Gomes da Rosa amekuja na mfumo wake, maana kwamba atakuwa Rally Bwalya anacheza sana pembeni, lakini pia wakati huo atakuwa anakwenda kuchukua katikati mipira. Lakini pia Osman Sako atakuwepo kushoto, yani winga wa kushoto. Osman Sako tunafahamu ubora wake na ligi ambayo ameichezea kule nchini Senegal ndicho kitu ambacho pia Kitu ambacho pia amekionyesha, bado anaonyesha kwamba ana vitu ambavyo alivyonavyo mguuni, hivyo anaendelea kuaminiwa kwenye kikosi cha kwanza. Washambuliaji wa mbele watakuwepo wawili siku ya leo, John Raphael Bocco. John Raphael Bocco tunafahamu pia ubora wake, msimu uliopita alikuwa mfungaji bora wa ligi kuu ya Tanzania bara. Hivyo hii leo kwa upande wa kocha anaamini kwamba kuna kitu pekee ambacho atakipata. Hasa pia John Raphael Bocco ana uwezo mkubwa sana wa kutumia mipira ya juu, na ndicho kitu ambacho pia kwa upande wa kocha Didier Gomes da Rosa atakuwa akikitegemea zaidi, kwa sababu tayari katikati kampanga Sadio Kanouté kwa ajili ya kupiga mipira mbele zaidi, lakini pia na kutumia cross. Chris Mugalu atakuwepo pia mshambuliaji mwingine. Chris Mugalu pia tunafahamu ubora wake, tunafahamu jinsi ambavyo alivyo. Msimu uliopita alikuwa nyuma John Bocco, lakini pia mchezo uliopita ni kama aliwakera hivi mashabiki wa Simba. Uliona jinsi ambavyo wanazungumza, lakini pia ubora wake bado utaendelea kutajwa, na bado kwa upande wa benchi la ufundi linaamini kwamba kuna kitu ambacho watakipata. Nirejee kikosi, alafu pia utoe maoni yako kwa jinsi ambavyo unakitazama. Unadhani Simba atatoboa? Aishi Manula nambari 1, 2 Shomari Kapombe, 3 Mohamed Hussein, 4 Pascal Wawa, 5 Kennedy Juma, 6 Mzamiru Yassin, 7 Rally Bwalya, 8 Sadio Kanouté, 9 John Bocco, 10 Chris Mugalu, 11 Osman Sako. Kwa jinsi ambavyo unakitazama kikosi, Simba watatoboa au mambo yanaweza yakawa magumu? Toa maoni yako hapo chini, mimi nitapitia. Naitwa Chicharito JR, hii hapa ni Swahili Media. Nikombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa taarifa mbalimbali za kimichezo.